Iran inasema kwamba Umoja wa Ulaya EU umeonyesha kiwango cha juu cha uadui dhidi ya Iran. Iran imelaani hatua ya Umoja wa Ulaya ya kulitangaza jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini humo kuwa kundi la kigaidi. Mkuu wa vikosi hivyo amesema inaonyesha kiwango cha uadui dhidi ya Iran na vikosi vyake. Amesema matokeo ya uamuzi huo yatakuwa pia na athari kwa wanasiasa wa Ulaya katika siku za usoni, huku waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi akiushutumu Umoja wa Ulaya kwa kuzidisha moto katika ukanda na kufanya kosa kubwa la kimkakati. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya walifikia maamuzi hayo Alhamisi kwenye mkutano uliofanyika mjini Brussels, na mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Kaja Kallas alisema utawala wowote unaowaua maelfu ya watu unajiangamiza wenyewe. Msimamo huo wa pamoja unaanzisha utaratibu wa kisheria wa kurasimisha tamko hilo linalochukuliwa kama ishara nzito kwa kuwa jeshi hilo tayari limewekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya kutokana na ukiukwaji wa haki za binadamu. Iran imemuita balozi wa Ujerumani ili kuzungumzia kadhia hiyo. Katika hatua nyingine, wizara ya mambo ya nje ya Iran imemuita balozi wa Ujerumani nchini humo Axel Dittmann, na kulingana na mkurugenzi wa wizara hiyo Jenerali Alireza Yusuf, wito huo unafuatia matamshi ya kansela wa Ujerumani Friedrich Merz aliyoyataja kama uingiliaji usiokuwa na maana yoyote kwenye masuala ya ndani ya Iran. Merz alipozungumza hatua kali zilizochukuliwa na mamlaka dhidi ya waandamanaji katikati ya mwezi huu, alisema ikiwa mamlaka inaweza kusalia madarakani kwa kutumia nguvu, ni wazi imekwisha poromoka, na kuongeza kuwa kilichokuwa kinashuhudiwa ni siku za mwisho za utawala wa Iran. Taarifa kutoka mjini Geneva zinasema shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limearifu kwamba madaktari na hospitali nchini Iran walishambuliwa wakati wa maandamano yaliyogubikwa na vurugu kubwa. Mkurugenzi wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema hivi karibuni kumekuwepo na taarifa za watumishi wa afya kushambuliwa na karibu madaktari watano wanashikiliwa na kutoa wito waachiliwe mara moja. Awali taarifa zilisema madaktari waliowasaidia waandamanaji waliojeruhiwa walikamatwa na baadhi ya majeruhi walidai kuchukuliwa hospitali na vikosi vya usalama. Huku hayo yakiarifiwa mjini New York, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa diplomasia katika kusuluhisha wasiwasi unaoongezeka kati ya Iran na Marekani, wakati vitisho vya uvamizi wa kijeshi vikitolewa na pande zote mbili, huku Rais Donald Trump akishinikiza Tehran kufikia makubaliano ya nyuklia. Guterres amewaambia waandishi wa habari kwamba kuna umuhimu wa kuwepo kwa mazungumzo yatakayofikisha pande hizo kwenye mazungumzo na makubaliano ya nyuklia, na hilo ndilo linalozuia mzozo kuwa na athari mbaya sana katika ukanda huo. Mapema Rais Donald Trump siku ya leo amenukuliwa akisema anapanga kuzungumza na Iran ili kupunguza mvutano uliopo. Hata hivyo, rais huyo alitoa wito siku ya Alhamisi akisema kwamba anaionya Iran na muda unazidi kuyoyoma na yeye yupo tayari kwa ajili ya mazungumzo, isipokuwa ni Iran ambayo haikuwa tayari kwa ajili ya mazungumzo hayo. Lakini Iran kupitia wizara ya mambo ya kigeni imesema kwamba hakukuwa na taarifa za mazungumzo, lakini wakati huu Rais Trump anapanga kufanya mazungumzo kwa ajili ya kumaliza mzozo huo. Kwa hivyo katika moja ya mambo ambayo tuliwahi kuzungumza ni kwamba mzozo huu sasa unaingia katika diplomasia. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Dam.